Akizungumza na viongozi hao pamoja na watendaji wa wilaya ya Kaskazini A, ikiwa ni mwendelezo wa kuitambulisha ofisi hiyo kwa wananchi, afisa mipango Suleiman Faki Khamis amesema kazi kuu wanayoifanya ni kukagua ripoti na thamani sahihi ya kitu au malipo mbalimbali kama sheria ilivyoeleza.
Tunasema ofisi hii iko chini ya Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati. Lakini kulinda maslahi ya wananchi na serikali kwa mujibu wa sheria. Thamani inayowekwa tunahakikisha haimnyonyi mwananchi. Na ndio maana tunakuwa na kazi ya kuandaa viwango vipya vilivyokuwepo viondoke vije vingine, ili kuhakikisha tu kwamba vinacholipwa sasa hivi kinaendana na bei iliyopo katika soko.
Kaimu Katibu Tawala Khatibu Habibu Ali ameishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuanzisha taasisi hiyo kuzingatia uadilifu ili kuepusha migogoro isiyokuwa na tija.
Kitu kiko kwa mujibu wa taratibu, sababu mtu kuridhika na kutokuridhika jambo jingine, lakini leo tuna document hizi hapa zinaonesha baadhi ya vitu vitavyotusaidia. Cha msingi hapa wapi pa kuanzia kufanya kazi. Ile ni swala la kuridhika na kutokuridhika ni jambo jingine, lakini mtu akishapata kitu kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa sheria, hana pa kulalamika. Hilo ni kitu muhimu sana.
Washiriki wa mkutano huo wamesema taasisi itasaidia kujua ukweli wa thamani ya kitu kinachouzwa au kununuliwa, hali itakayoondosha wananchi kudhulumiwa haki zao.
Nimeondoka na kitu kipya kwa sababu nikirudi katika shehia yangu nitapata kitu kizuri sana ambao ni dira ya kufanyia kazi katika mpango wangu mzima wa kazi zangu.
Ofisi ya Mtathmini Mkuu wa Serikali imeanzishwa tangu mwaka 2015 ambapo kwa sasa inaendelea kutoa elimu kwa jamii ili kutambua taasisi hiyo pamoja na majukumu yake kwa jumla. Nikiripoti mimi ni Abubakar Harith wa ZBC.